Tuondoke kaka. Bwana, siku zinazidi kuyoyoma kuelekea Ijumaa Kuu, Ijumaa ya maamuzi kwa klabu ya Simba. Hatua ya robo fainali mkondo wa kwanza unapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 29, mnyama Simba akimwalika National Al Ahly, bingwa mtetezi wa mashindano haya. Kwa wana Simba wamesema wamechoka hatua ya robo fainali kuishia hapo. Safari hii wanataka kumpasua National Ahly, lakini pia kumuondoa kwenye mashindano yetu. Aliye mbele yetu ni AGGY Simba, shabiki mwanadada hodari kabisa, anakwenda kutuambia nini ambacho anakiona kuelekea tarehe 29 sasa kwenye hamasa ambayo imeanzia Kibamba hapo siku jana. AGGY Simba, karibu waambie Watanzania kile ambacho unakiona kwa wana Simba kuelekea siku ya Ijumaa.
Kwanza niseme jambo moja, tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuko na afya njema na bado tunaendelea kupambana na tunaendelea kuhamasishana kuelekea mechi yetu ya Ijumaa. Game ya Simba na Ahly haijai kuwa game nyepesi. Watu wengi wanaiangalia Ahly ambayo imecheza hatua ya makundi, hawaangalii Ahly ambayo huwa inabadilika ikifika kwenye hatua ya mtoano. Haitokuwa game nyepesi, ni game ngumu, lakini kwa advantage ambayo tunayo ya kutumia uwanja wa nyumbani, tuko kwetu, tunatarajia na tunatamani kuona kwamba tunapata ushindi, ushindi mkubwa. Ushindi huu ambao tutakaopata hapo siku ya Ijumaa ndo ambao utatuhakikishia sisi kwenda hatua ya robo finali. Ukipata ushindi mnono, ukipata ushindi mkubwa nyumbani, manake ukienda ugenini kule unaweza kwenda kujizuia. Kwa hiyo ndo maana tunataka tuutumie uwanja wa nyumbani ipasavyo, tuutumie vizuri. Na tunautumiaje uwanja wa nyumbani? Ni kama hivi, kuhamasishana mashabiki, tujaze uwanja, tutimize jukumu la shabiki kuwa mchezaji namba 12 uwanjani. Tuje kwa Mkapa siku ya Ijumaa usiku, tuje tuisapoti timu yetu na tujaze uwanjani. Tunategemea kuona wachezaji wakitupa burudani, na mimi niseme tu, na hii natoa kwa ari kwa wachezaji wa Simba, wao ndo watakaoamua furaha yetu na ndo watakaoamua huzuni yetu na ndo watakaoamua sisi kwenda nusu finali na ndio watakaoamua sisi kutokwenda nusu finali. Kikubwa sisi tunaombea dua kwa Mwenyezi Mungu na tunatarajia kuona ushindi mkubwa ndani ya uwanja wa Mkapa. Hayo ndo matarajio ya mashabiki wa Simba na ndo mategemeo yetu. Yeah.
Tumeona kuna clips zinatembea zikimuonyesha Clatous Chota Chama akiwa na usinga wa timu ya taifa ya Zanzibar Chipolopolo. Alipiga free kick moja kali sana hadi kunyavu, afa akapiga assist moja kali sana kwa Patson Daka. Watu wanasema huyu sasa ndo Chama ambaye anafanya warm up kabla ya kukutana na Waarabu. Mnafikiri star mwenye hadhi ya Clatous Chama ana umuhimu wa kuwa bora kwenye siku hii muhimu ya Ijumaa?
Kama alivyokuwa bora kwenye mechi zingine zilizopita, nafikiri tunatarajia kumuona Chama ambayo ni bora zaidi. Kikubwa ni kwamba kwa msimu huu Simba matarajio yao ni kufika hatua ya nusu finali, na hicho ndicho kitu ambacho tumekiimba kwa muda mrefu. Mchezaji yeyote ana nafasi kubwa ya kuja kuipambania Simba. Chama anajua kazi yake nini uwanjani na ni mchezaji ambaye ni icon ya Simba. Ukiwataja wale wachezaji muhimu Simba, Chama ni mchezaji ambaye huwezi kuacha kumtaja. Kwa hiyo tunatarajia kuona kwamba kile ambacho anakifanya kwenye timu ya taifa na ambacho amekifanya pia kabla hajaenda timu ya taifa, tunatarajia kuyaona makubwa zaidi kwenye mechi dhidi ya Ahly. Na hatutaki kukamia sana game, hatutaki kukamia kwa maneno, hatutaki kukamia kwa kuzungumza sana. Tunachotaka kuona ni kile ambacho kitafanyika uwanjani. Na sisi tunachoamini ni kwamba Chama hachezi peke yake uwanjani, anacheza kwa ushirikiano wa wachezaji wengine. Kwa hiyo tunaamini kwa kile ambacho alichonacho Chama wakiongeza na wengine, basi unapata ushindi mkubwa. Kama tumeweza kumfunga Jwaneng hapa magoli mengi, basi Ahly kidogo hata tukapiga nusu ya zile ambazo tumempiga Jwaneng. Na mimi naamini hicho kinatokea na kwa uwezo wa Chama. Chama ndo namba 10 bora ya Simba, ndo mwenye pasi za mwisho, ndo kiungo mchezeshaji. Yani yeye ndo pale ndo anaamua timu icheze vipi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kwa mechi inayokuja, kwa umuhimu wa game, naamini atakuja kufanya kitu kikubwa na wachezaji wengine pia watapambana na kutupa furaha sisi wana Simba, at least tuifikie hii nusu finali kabla kuna watu wengine hawajaifikia.
Aggy, ni miaka 21 imepita tokea historia imeandikwa kwenye nchi hii. Simba mnamtoa Mwarabu Zamalek kwenye uwanja wa Uhuru. Kuna chochote ambacho mmejifunza, kwa maana mmeokota kutoka kwa wazee wenu waliopita ambao wamecheza mchezo ule kuja kwenye mchezo huu wa kesho kutwa ambao ni mchezo wa maamuzi kwenu, kwa sababu Ahly mmekuwa mkimfunga sana, lakini kumtoa imekuwa shughuli kwenu?
Hiyo miaka 21 kwanza mimi ukiniuliza naweza nisikumbuke sana. Kwa sababu maybe labda umri au na ufuatiliaji wa game huko ambao nipo, lakini kwa historia the way tunavyosikia na juzi.
Tumemsikia Matola pia akizungumza. Unachokiona kwa kipindi kile ambacho kilikuwa kinatokea ni hamasa. Wachezaji kipindi kile walikuwa hawana exposure kama sasa hivi, hawapati vitu vingi kama sasa hivi, hakukuwa na pesa kama sasa hivi, lakini walikuwa wanapambana na wanakuwa wanaipambania Simba. Kwa hiyo ambacho nimejifunza kutokana na game ya wakati ule au ile mechi ni kwamba wachezaji walikuwa na ari na walikuwa na hamasa na walikuwa wanaipeperusha vyema bendera ya Tanzania, wanaipeperusha vyema bendera ya Simba. Pia natarajia kuona kile ambacho kimetokea kipindi kile kinatokea na wakati huu. Inawezekana Mwarabu tushamfunga mara kadhaa nyumbani, zile goli moja moja tulizomfunga hapa na ile draw ya 2-2, basi tumefika kwenye 2, safari hii tunaongeza tisi zifike 3. Tukipata 3 tukienda kwao, kazi imeisha. Kwa hiyo mimi ninachoamini ile ari, hamasa, na hamasa ni kubwa kwenye kikosi. Unaona kila mchezaji yuko vizuri na hakuna hata injury hata moja, wachezaji wote wako fit. Kwa hiyo.
Bwana, ndo kile kimuemue, siku zinahesabika ndo hizo zinayoyoma. Mnyama Simba anataka kuelekea kwenye shughuli kubwa sana, shughuli ya kwenda kukutana na robo fainali dhidi ya mabingwa watetezi wa klabu bingwa barani Afrika National Ahly. Aliye mbele yangu ni mchambuzi wa boli, shabiki, mwanachama, mjasiriamali, kijana mzalendo, mtoto wa mama Samia Suluhu, mwite Dr. Mo ama Official Mo, unampata pale Instagram, lakini pia ndani ya Cross Dongo unampata pale, lakini pia wakati mwingine unaweza kumuona akiwa ndani ya Mo TV, yeye ndiye anakwenda kutuambia tathmini ya kuelekea mchezo wa siku ya Ijumaa. La kwanza kabisa Mo, nataka uniambie, nakumbuka kumbukumbu zangu 2003, mnyama anamuondoa Zamalek kwenye ardhi ya Misri baada ya hapa kufa 1-0. Na baada ya mchezo ule historia kubwa ikawa imeandikwa Afrika kwamba Simba amemuondoa mwamba wa Afrika. 2024 Simba tena na mnyama mwingine na mwamba mwingine kutoka Misri, National Ahly. Unaona Simba anakwenda kufanya kile alichokifanya 2003 dhidi ya National Ahly, alichokifanya kwa Zamalek.
Kabisa, kwa sababu mara zote ambazo Simba amekuwa ana takwimu nzuri na akitikisa Afrika, yani Afrika inapokuwa inatikisika kwa sababu mwamba mmoja amedondoka, ni Simba Sports Club ndio mwamba huo anakumwangusha. Ukianzia mwaka 1974 ambako Simba alimtoa Kubla, Mike Kubla ya Misri kuingia kwenye nusu finali ya CAF Champions League, ilikuwa ni Misri huko tukaitikisa Afrika. Mwaka 2003 kina Christopher Alex, Ramadhani Waso marehemu, namzungumzia Seleman Matola, Guardiola, unaelewa vizuri, na wengineo ambao walikuwa wanajeshi wetu kuipambana Simba, kumtoa mwamba ambaye alikuwa ameshindikana, lidude likubwa kama Zamalek ya Misri. Simba hiyo ndio itikisa Afrika na dunia kwa ujumla. Historia kuna kujirudia tarehe 29 mwezi wa 3 siku ya Ijumaa saa 3 usiku mwaka 2024 hapa Benjamin William Mkapa. Ni Simba dhidi ya National, timu kubwa kutoka pale Misri, timu moja barani Afrika. Ni mchezo ambao utakuwa mchezo mkubwa kuliko mchezo wote katika hatua hii ya robo finali. Tunawaamini na tunajua National Ahly timu ngumu na ni timu kubwa barani Afrika. Hivyo tunawaheshimu sana, lakini hatuwaogopi. Tunawakaribisha kwa ubora ambao tunao, kwa namna ambavyo tumeandaa kikosi chetu. Wiki moja kimekaa Zanzibar, maelekezo ya mwalimu Benchika na benchi lake la ufundi, namna ambavyo wachezaji wetu mentality yao imetulia, saikolojia yao kuelekea mchezo huu. Sisi mashabiki tukitokeza kwa wingi, mashabiki na wanachama tukinunua tiketi kwa wingi, tukaujaza Benjamin William Mkapa. Hakuna namna yoyote ambayo Mwarabu National Ahly anaweza kakwepa kipigo mbele ya Simba Sports Club kwenye uwanja huu wa Benjamin William Mkapa hapa Dar es Salaam. Unanielewa? Binafsi tumejiandaa kushinda, tena tushinde kwa kishindo, na sio kushinda tu, ni kumtoa nje kwa mamlaka tuliopewa, ni kumtoa nje kwa mashindano haya kwa mamlaka. Kuanzia sasa nakemea pepo la majini, nakemea pepo la husuda na wanga kuanzia leo, likale mbali na sisi. Nakemea pepo la kushindwa kuanzia leo. Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake, kwa mamlaka tuliopewa kukanyaga nje na nyoka, tuweze kufanikiwa, na inshallah Mwenyezi Mungu atupa uwezo siku hiyo, siku ya Ijumaa, sisi hao tutamfunga National Ahly kwa magoli ya kutosha, ibidhinillah, Allahumma amin.
Wanasema Ijumaa mnyama amekuwa hateseki. Bwana sogea hapo, naumia juu hapo. Kaka utaanguka. Wanasema Ijumaa mara nyingi mnyama amekuwa na bahati na hiyo siku sana. Michezo yake mingi anacheza Ijumaa. Unaamini kwenye bahati kwenye mpira?
Kwamba
Siku ya Ijumaa mara nyingi mnyama hashindwi shughuli yake. Wewe unaamini kwenye bahati?
hashindwi.
Yani mara nyingi anashinda michezo yake mikubwa.
Bahati maisha yapo brother. Mimi nimezaliwa siku ya Ijumaa wakati adhana inalia msikitini saa 6:38 Kigoma kule wilaya ya Kibondo, Kibondo mjini, mtaa wa Kumelulo pale. Nimezaliwa saa 6:38 adhana inalia.
Nikapewa jina la Muhammad Hamis. Maana nimebarikiwa, maisha yangu ni makubwa, maisha yangu yana baraka, maisha yangu ni makubwa kwa sababu nimezaliwa siku ya Ijumaa. Alijumali, alijumali salatu. Ijumaa imebarikiwa, na siku ya Ijumaa ndio siku ambako kiama kitatokea. Mwisho wa dunia utatokea siku ya Ijumaa, na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema Ijumaa fanyeni sala hali ya kuwa ni siku yenu ya mwisho ya uhai wenu. Maana Ijumaa ndio siku ambayo itatokea kiama, yaumul kiyama. Unanielewa vizuri? Maana yake siku ya Ijumaa ni siku tukufu kwa Muislamu ya kutenda mema, kutoa sadaka, kuswali, hata kula vizuri wewe na familia yako siku ya Ijumaa, kuvaa vizuri wewe na mkewe na familia yako ni siku ya Ijumaa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu muumba mbingu na ardhi kwa neema zake, kwa baraka zake ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Imekuja mechi muhimu sana siku ya Ijumaa, Alijumali Karimu. Tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa tunu hii na shani hii. Tuna imani kwa utukufu wa siku ya Ijumaa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na kwa bahati ya siku ya Ijumaa ambayo ni gifted day kimsingi, tuna inshallah tunakwenda kumtoa National Ahly kwa goli nyingi sana, tutakwenda kumfanya vibaya sana National Ahly siku hiyo, mpaka Afrika nzima itatuchukia na kusema hii Simba ni aina gani, itatuokopa Afrika nzima. Nakwambia siku hiyo ya Ijumaa atafanywa vibaya sana National Ahly siku ya Ijumaa, hutuamini. Ni sisi hao. Kwa binafsi tunashukuru Mungu kwa kutupa hiyo siku, na mnyama amekuwa akifanya mazuri siku ya Ijumaa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Mwenyezi Mungu ametutunuku siku ya Ijumaa, tuitumie vyema. Wanasema kwenda nusu finali. Njooni muandike historia na timu yenu, mwende nusu finali na timu yenu, msikae majumbani, mtajutia hizi raha kuzipata. Raha ya ngoma ingia ucheze mwenyewe, raha ya furaha shughulika na wewe ushughulishwe, raha ya kufurahia na wenzio ni Benjamin William Mkapa. Wana Simba wote tutakuwa hapa kwa ajili ya kumnyoa mnyama, kumnyoa National Ahly. Mnyama anafanya yake, mnyama anampulizia pumzi ya moto mtu hapa Benjamin William Mkapa. Sisi hao.
Bwana, wewe ni mchambuzi wa boli. Mpira ni mchezo wenye matokeo matatu. Vipi kama ikiwa ambavyo hamjajiandaa? Yaani vipi Simba ikikosa matokeo?
Mimi kwangu mimi tumejiandaa vizuri na takwimu zilizopo ukiangalia michezo sita ya nyuma, Simba ameshinda michezo miwili, National michezo miwili, tumetoa sare michezo miwili. Maana yake tuna takwimu bora sana. Mpaka sasa hizi hakuna mbabe, maana yake yeyote yule anaweza kafungwa katika mchezo huu. Ikitokea tumepoteza mchezo ni bahati mbaya, lakini first impression, matamanio, dhamira na lengo ni sisi kupata matokeo mazuri dhidi ya timu hii ili mchezo unaofuata wa pili tuweze kupata nafasi bora ambayo itatufanya tuingie hatua inayofuata.
Sehemu ya ushambuliaji ndio sehemu yenye maamuzi makubwa kwenye michezo mikubwa. Fred, Michael Koblani, Pao Mari Jobe, unaweza ukawaelezeaje kuelekea mchezo wa Ijumaa kiufundi zaidi?
Ni wachezaji wazuri isipokuwa walikuwa hawajapata muunganiko mzuri. Lakini Michael Kobrand toka amefika goli tatu za NBC Premier League amefunga, si ndio? Kafika mwezi uliopita dirisha dogo. Lakini unapozungumzia Pa Omar Jobe naye pia kafika juzi, kafanyaje? Kaweza kufanikiwa kafunga. Unaelewa vizuri? Yes, nizungumzie kwamba ni wachezaji wazuri sana ambao kimsingi wanakwenda na muunganiko kidogo kidogo. Kikubwa ambacho kinatofautisha kati ya Fred na Kobrand ni kwamba Fred nafasi nyingi anazozipata hazitumii vyema, lakini Kobrand na Jobe, Michael Pa Omar Jobe nafasi nyingi ambazo anazipata anazitumia vizuri kwenda kufunga kwenye magoli. Kwa hiyo naona kidogo anaanza kuja good chemistry inaanza kurejea siku hadi siku. Inawezekana mpaka mwisho wa msimu tukawa wachezaji bora kabisa ambao tunao kwenye kikosi chetu.
Na unaamini wanaweza kucheza pamoja?
Wanaweza kucheza pamoja kama central two double striker kwenye mfumo wa 4-4-2. Na wakadhalisha magoli mengi sana kwenye eneo la mwisho. Sababu mmoja ni good ball hider, anaweza kulinda mpira vizuri, anaweza akafanya safeguard, anaweza akasumbua akapressure mabeki. Mwingine ni good chance creation na ni good finisher. Kwa hiyo wote wana nafasi yake katika kwa namna moja au nyingine.
Kuna nafasi ya superstar Clatous Chota Chama kuamua kama ambavyo ameamua mechi na AS Vita, Nkana, sijui Power Dynamos, sijui Platinum, na tumeona clips zinatembea akiwa anatimia katika taifa la Zambia Chipolopolo akipiga free kick moja ndani afu akatengeneza pasi moja ya assist kwa Patson Daka. Unaona ni mechi ya Chama hii kwa maana ya ile level yake ya ubora.
Hizi ndio mechi za Chama ambazo huwa anatengenezaga jina. Chama anajua world is there for him. The world is the sky is not limit. Unaelewa? Wasema the sky is limit or not limit? Not limit. Yes. Mamelodi hao. Kwa hiyo Chama huwa ndio mechi zake hizi za kutengeneza ufalme wake ndani ya klabu ya Simba na Afrika kwa ujumla. Nina imani kwa uwezo ambao yeye anao, ubora ambao anao, experience kubwa ambayo anayo, anaweza akafika akafanya jambo kubwa sana kama alivyofanya kwenye robo finali kuelekea kwenye group stage ya mwisho dhidi ya Jwaneng Galaxy kuelekea robo finali. Bonge moja mchezo alitoa siku ile. Afrika nzima ilikuwa ni habari ya Chama, unajua mpaka rais wa CAF akampongeza na yeye mwenyewe akaamua kumsifia. Kwa hiyo binafsi niseme kwamba Chama ni dunia nyingine. Sasa hivi akili yake, concentration yake iko mchezo wa Ijumaa. Anawaambia njooni Benjamin Mkapa, nitakachowafanya watu hamtoamini.
Basi kapumzike. Najua chuma sina nakusubiri au unaondoka na msemaji?
Naondoka na chuma hiki.
Na chuma ya msemaji au hii ya wote?
Naondoka na chuma hiki.
Ya wote?
Ya wote.
Naona unachinja kule juu. Kwa hiyo Mwarabu ngapi watu Kigoma anasema?
Bao 4 mpaka dakika hii.
Mwarabu anafungwa 4.
Bao 4.
Nyinyi Mamelodi.
4 tukutane baadaye, Mwarabu apigwa bao 4.
Nyinyi ndio kama Melody. 4.
Bao 4 tunafunga Mwarabu hapa njoo siku hiyo isike.
4.
4.
4.
Naitwa Dr. Mohamed Hamisi, msemaji wa tawi kubwa Simba VIP.
4. Bwana daktari anasema 4 pale. Bwana 4.
Shuka chini.
Bwana hao ndo klabu ya Simba tayari wanaanza safari ya kuelekea kwenye hamasa za maeneo ya Mbagala, Dar es Salaam, na Lokoma TV tutakuwa live mubashara kabisa.